Ebane, mambo mazito kweli kweli leo tumeyaona. Kwa mara ya kwanza KMC imepokea pira safi kutokea kwa wananchi. Steven Mapunda, uko vizuri?
Mi niko vizuri. Ya, mi niko vizuri na Yanga walichokifanya ni kwamba hawajatusurprise.
Okay.
Ila tu itakuwa watu wamekumbuka mbali sana kwa mpira ambao umechezwa leo.
Ndio. Ndio.
Wamekumbuka mbali, lakini pia wamekwenda kukata shauku na kwenda kukata kiu ya kile ambacho wengi walikuwa wanatamani kuiona Yanga inavyocheza.
Du.
Mimi nafikiri leo tumeenda kuona mpira safi sana na wote, yani katika uhalisia wa kimpira naweza kusema walikuwa neutral ground kwa sababu Yanga anaujua uwanja, KMC anaujua uwanja. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao kila mmoja alitegemea kuweza kuona radha ambayo imeweza kuonekana siku ya leo, bwana Sisco.
Bana we, dakika 90 zimetamatika KMC Complex ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam na klabu ya Young Africans kuibuka na ushindi mzuri kweli kweli, ushindi ambao wana Yanga sasa watakuwa wameridhika kwa sababu walikuwa wanasema timu yao alichezi vizuri, lakini sasa unapigwa huku unachezeshwa sikinde, unapigwa huku unachezeshwa ndombolo ya solo, unapigwa huku unachezeshwa mkwaju ngoma, unapigwa huku unachezeshwa singeli. Hiyo ndiyo Yanga yenye soka Ronaldo, soka la Ureno. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini kabla hatujapiga stori zilikuwa ni dakika 90 za namna gani, wacha pia nikupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio? Ndio? Ndio?
Ukinunua mabati bwana, utapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Bati zetu hazipauki wala hazipati kutu. Piga simu nambari ambayo inapita kwenye matangazo yetu ili uweze kuhudumiwa vizuri na uletewe mpaka nyumbani kwako.
Ndio?
Bati Quality bwana, tunasema wewe jenga, kuwezeka tuachie sisi.
Na bati unanunua wewe?
Na nakuja kutamba nayo mjukuu wako.
Eh bwana.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri. Niko vizuri, niko mujarabu, niko live, lakini pia niko na nguvu ya furaha ya mpira.
Ndio.
Yes, of course.
Bana, mimi nafikiri tuanzie kwenye dakika 90 zilikuwa za aina gani na nini hasa special ama cha tofauti ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo, mbali na matokeo ya ushindi ambayo wananchi wameyapata dhidi ya KMC wana Kino Boys.
Kitu ambacho mimi nakiona kwa haraka ni kwamba namuona Goncalves akiwa amekuja na mbinu ambazo watu wengi walikuwa wamezoea Yanga kucheza katika staili hiyo. Ni kweli Patrick Mabedi alikuwa ni kocha msaidizi ambaye alikuja kumsaidia Romain Folz.
Ndio. Ndio.
Anaondoka Patrick Mabedi, nani Romain Folz, Patrick Mabedi anabaki na timu, na tunaona katika mgawanyo wa kimajukumu tunaona kocha mkuu mbali ya kwamba yupo msaidizi, lakini msaidizi namba 2 ni Patrick Mabedi, anapewa nafasi kubwa zaidi, na ndio maana hata katika mkutano wa waandishi wa habari tulikuwa tunamuona Patrick Mabedi akiwa yuko mbele, anapewa kipaumbele kwa namna gani? Kwa sababu kwenye swala la kitaaluma lazima uweze kumheshimu mwenyeji ambao umeweza kumkuta na kuweza kumpa nafasi. Kwa hiyo yawezekana kabisa katika kile ambacho watu walikuwa wanategemea kukiona kwa Patrick Mabedi kukionyesha kinakwenda kuchagizwa zaidi na ujio wa kocha mpya ambaye ni Pedro Goncalves, ambaye tunakuja kuona kabisa katika mchezo ambao ulimalizika dhidi ya Mtibwa Sugar alianza kutengeneza pattern, tukaanza kuziona. Aliingia Ikua naye pia akapata confidence akaweza kufunga, lakini pia tulikuwa tunamuona Mohamed Doumbia anavyocheza, tunamuona Maxi Mpia Nzengeli akirudi kwenye majukumu yake mama ambayo alikuwa anayafanya, na ndicho ambacho tumekwenda kukiona hata katika mchezo wa leo kwamba sasa hivi zile pattern zinaanza kufunguka, kila mmoja akiwa anacheza katika majukumu yake, kila mmoja akiwa anacheza katika nafasi ambayo watu walizoea kumuona akiwa anacheza.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tunaiona hata ile shape namna ambavyo wanaweza kujipanga.
Okay.
Ni kweli mwalimu kwenye mfumo anaingia na 4-3-3, lakini katika uchezaji tunaiona ile shape ya 4-2-3-1 tunaiona ikiwa ina play kwa kiasi kikubwa zaidi.
Yeah. 3-1. Ndio kabisa.
Lakini pia tunamuona Max Nzengeli anavyozidi kuwa mwiba zaidi kwa mpinzani. Tunaona pia timu ile shape yake inavyokuwa inatengenezwa katika eneo la katikati linakuwa so solid, linakuwa na mnyumbuliko wa hali ya juu.
Okay.
Na haya yote yanaweza kutengenezwa hivi kwa sababu gani? Kwa sababu benchi la ufundi limeamua kurudi katika vitabu ambavyo watu walishapita pale, katika makocha kadhaa ambao wamepita ndani ya Young African na kuweza kuiangalia rhythm na kuangalia aina ya wachezaji.
Sawa.
Sasa ili tuweze kuingiza kitu kipya, kwanza tunatakiwa kilichopo tukiboreshe, alafu tuanze kuingiza science mpya ya mpira, na ndio ambao tunaiona Yanga kwa sasa wanaifanya.
Ndio. Sawa.
Katika mechi ya tatu waliweza kufanya hivyo, waliweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini wanakwenda kucheza mechi ya nne, mechi ambayo inatakiwa wao waweze kuitengeneza hatima njema ya kimashindano.
Yeah.
Wanakwenda kupata matokeo muhimu kabisa na kuweza kuongeza alama na kufikisha alama 10, ambayo hiyo kimkakati tunaona kabisa ilikuwa ni katika mipango yao. Lakini pia kikubwa zaidi, mbali ya kuweza kushangilia ushindi wa kupata alama 3, ushindi mkubwa ambao nauona kwa mashabiki, kuanza kuiona timu yao ikiwa inacheza soka safi, ikiwa inacheza soka ambalo kila mmoja anakuwa na raha kuweza kuitazama na kuweza kuifuatilia.
Yeah.
Bwana Sisco.
Bwana we, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda anatupitisha kidogo kidogo kwenye Yanga mpya, Yanga Mwalimu Pedro, Yanga yenye soka la Ronaldo, yani soka lenye testi ya Ureno. Yanga hii sasa tutaanza kuizungumza vizuri kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Vipi Steven Mapunda, unafikiri KMC labda ndio imesababisha Yanga aonekane bora kwa sababu kwenye msimamo yeye KMC ndiyo ambaye anaburuza mkia, au Mwalimu Pedro ndo ameiongezea Yanga ubora na sio ubovu wa KMC imefanya Yanga kuonekana bora?
Unajua Yanga kitu ambacho walikuwa wanakipitia kwa hapa katikati haikuwa class.
Ndio.
Class yao iko ya hali ya juu kwa sababu wana wachezaji ambao wana class ya hali ya juu.
Kabisa kabisa.
Ukiangalia timu yenyewe class yake ni ya hali ya juu.
Kabisa kabisa.
Kitu ambacho kilikuwa kinaisumbua Yanga ilikuwa ni form. Form ya wachezaji ilikuwa imeshuka kweli kweli, ilikuwa imeshuka kwa kiwango kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Ndio.
Unajaribu kuangalia Pacome Peodoh Zouzoua the way anavyocheza, unakuja unaangalia Max Nzengeli anavyocheza, unakuja unamwangalia Prince Dube anavyocheza. Unaona kabisa sehemu ambazo mara nyingi alikuwa akiweza kufunga katika mazingira ambayo ni korofi, lakini unakuja kuona anapata clear chance na hawezi kufunga.
Ndio. Yeah. Yeah.
Unaona kabisa kwamba huyu fomu yake imefanyaje, imedrop. Kwa hiyo jukumu la kocha ni kuhakikisha fomu ya mchezaji inakwenda kupanda na kuimarika.
Kupanda.
Na ndio maana pale kulikuwa na Patrick Mabedi, lakini anakuja Goncalves kama head coach.
Yes.
Tunaona fomu ya wachezaji sasa inaanza kurudi katika ule ubora ambao watu walikuwa wamezoea kuweza kuona. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naweza nikasema kwamba ni kweli kocha ameweza kusaidia fomu ya wachezaji inaanza kurudi katika ule ubora wao.
Yeah.
Lakini klasi ya wachezaji wa Yanga kila mmoja anajua klasi yake.
Yes.
Ukiangalia Djigui Diarra klasi yake ni ya hali ya juu. Ukiangalia Patrick Israel Mwenda, ukimwangalia Mohamed Hussein Tshabalala, ukiangalia Dickson Job, ukimwangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, ukiangalia Mohamed Doumbia, ukija ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua, ukimwangalia Andy Bobo Boyel, ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube, ni wachezaji ambao profile zao na klasi zao ziko za hali ya juu, ila kitu ambacho kilikuwa kinawafanya wasiweze kupata ile ladha ambayo Yanga walizoea kuiona ni fomu yao ilikuwa imeshuka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kocha kazi yake yeye ni kuja kuifanya timu sasa iwe irudi katika fomu, kama ikiwa ina fomu, ikiwa ina class kubwa, basi iweze kuperform katika weledi wa hali ya juu.
Bwana we. Hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kutamba hapa na tunaendelea kuizungumza Young Africans ambayo leo ukitazama vizuri unaona kuna kitu, mimi nasemaga kuna zile small small details ambazo zishaanza kuonekana ndani ya klabu hiyo ya Yanga wenye makazi yao maskani yao maeneo ya Twiga na Jangwani, lakini kempu wa makambi iko kule Kigamboni. Ukifika Kigamboni kule bwana, Kambi ya Yanga imekuwa maarufu mno Avic Town, ndipo ambapo wanapatikana wamba hao kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani.
Kabisa.
Na kukumbusha tu ya kwamba wakati tunaendelea kuzungumza hapa, pia nguvu kubwa tunaipata kutokea pale Bati Quality, ndiyo kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. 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 Ndio.
Ukinunua mabati pia utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda.
Ndio.
Young Africans ambayo leo umeiona na mabadiliko kadhaa ambayo mwalimu Pedro ameyafanya. Je, Yanga hii inaweza kuonyesha ushindani mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa sababu tulikuwa tunasema Yanga kuna vitu vimemiss kidogo. Je, vishaanza kukaa sawa na unaona ikionyesha ushindani wa kweli kimataifa, ama bado tuendelee kuipa muda Young Africans kutoboa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika?
Ukweli ni kwamba tukiangalia Yanga, uwezo wa kuweza kufanya vizuri kimataifa upo mkubwa zaidi, mbali tu ya ukiondoa mechi aliyocheza leo dhidi ya KMC.
Okay. Yeah.
Yanga kwa upande wa timu, upande wa wachezaji, wapo wachezaji ambao wanaweza wakaamua Yanga kuweza kufanya vyema zaidi kimataifa, kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji ambao mwalimu anaanza kuwapa nafasi, unaona kabisa ni kuweza kulitengeneza bomu ambalo anakwenda kuanza kuchanga karata zake vizuri.
Okay.
Tunaona mechi ya kwanza anakwenda kucheza na FAR Rabat akiwa nyumbani, mechi ya pili anakwenda kucheza na JS Kabylie akiwa away. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji ambao ameanza ku approach, tunaona kabisa anatengeneza bomu ambalo litakwenda kuwatesa zaidi Waarabu wote watatu ambao anakwenda kukutana nao.
Okay.
Lakini pia angalia aina ya wachezaji ambao anawatumia katika mechi dhidi ya KMC. Unaona kabisa kuna kipindi ambacho unaona kuna mtu mechi anahitaji zaidi, lakini anamwambia kwamba wewe mechi hii hebu pumzika, au dakika hizi zimekutosha. Lakini pia unaona kuna mechi nyingine ambayo huyu anastahili kuweza kutolewa katika hii mechi, lakini tunamwona mwalimu anaendelea kumwacha akiwa anacheza katika dakika nyingi zaidi.
Ndio.
Nini tafsiri yake?
Okay.
Tafsiri yake ni kwamba kuna aina ya wachezaji wengine ukiwaangalia kisaikolojia, lazima uweze kutengeneza saikolojia ya hali ya juu katika kucheza dakika nyingi ili kuweza kumtengenezea confidence anapokwenda katika mechi za kiushindani, aweze kuwa na experience ya kucheza kwa muda mrefu, experience ya kuvuja jasho kwa kiwango kikubwa ili aweze kuisaidia timu. Na unaona kabisa maandalizi yake analenga kabisa kuziangalia mechi za ligi ambazo zipo mbele yake, lakini unaona kabisa anacheza kwa machale ya kuangalia pia namna gani anaweza akapasua katika grupu B ambalo yupo na Waarabu tupu, bwana Sisco.
Ndio. Hivyo ndivyo Steven Mapunda anafanya na mimi naweka nukta hapo. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Tumezungumza vizuri baada ya kuwashuhudia wananchi wakibuka na ushindi mzuri kweli kweli usiokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Nyuma ya kamera yuko Mati, lakini nikukumbushe tu ya kwamba mwamba kweli kweli technical director wetu kwa maana Diego Mashuhuri amefanya sisi tuonekane vyema mno, bila kusahau mtu wa protocol kwa maana ya Michael Royce, na yeye amehakikisha kwamba sisi tunakuwa vyema. Na kukumbusha pia unaweza kutembelea peji zetu mbalimbali kwa ajili ya habari za michezo na burudani, ikiwemo ile ya Instagram ya Kings Media TZ. Instagram tunapatikana hivyo. Lakini pia tuna peji mbalimbali ikiwemo Dominic Salamba, lakini ile ya Salamba TV Plus pia pamoja na ile ya Steam Media. Zote hizo ni peji zetu. Yaani ni umoja wa media ambazo tunahakikisha zinakupa wewe taarifa bora kwa maana ya Salamba TV, Kings Media na Steam Media. Mambo ni moto kweli kweli. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Sisco, a boy from Moro. Kwa heri.